Rais mstaafu Daniel arap Moi amedokeza ya kuwa kwa wakati huu hataki kuhusishwa na siasa za ni nani aliyebora kwenye kinyang'anyiro cha urais. Moi alidinda kuzungumzia chaguo lake la ni nani upande wa atakao egemea na badala yake kutoa wito kwa vijana kuzingatia maadili mema na kuchukua uongozi ili waweze kutoa mchango kwa maendeleo ya taifa. Moi alisema kuwa vijana ndio viongozi wa kesho na hivyo basi kudumisha nidhamu kutawawezesha kupata nafasi za uongozi nchini. Akizungumza nyumbani kwa askofu wa kanisa la African Inland nchini Sila Yego katika sherehe zilizoandaliwa kabla ya harusi kati ya Faith Yego ambaye ni binti ya Askofu Yego na Wycliffe Rono, Rais mstaafu aliwaomba vijana wadumishe amani nchini. Aidha, aliwasihi Wakenya kwa jumla kuomba na kuamini Mungu hasa nchi inapoingia katika msimu wa uchaguzi mkuu.
Kitu kikubwa kwa kanisa ni kuomba, hasa wakati huu ambapo kuna wasiwasi kwa jamii mbalimbali kwa sababu ya namna ya kukaa kwa watu wa Kenya. Na langu tu ni kutegemea Mungu wakati wote na kujaribu kukaa kwa amani na kuhubiri amani na kuonyesha amani. Mkristo akiwa Mkristo ambaye ni kamili, anasema yale Paulo mwenyewe alisema, kusema nina amani kutoka kwa Mungu kwa kupitia Yesu Kristo ambaye alituokoa.